Habari, mimi ni Mwalimu Wailes Maliki. Katika video hii tunaendelea kujifunza kuhusiana na algebra. Algebra. Kumbuka kwenye video ya kwanza ama kipindi kilichopita tulijifunza mambo yafuatayo. Tulijifunza kuhusiana na algebra na tulisema algebra ni tawi la hisabati linalotumia namba na herufi. Tulijifunza kuhusiana na sentensi za algebra na tulisema sentensi za algebra zinaundwa na mitajo. Kwa mfano labda 3m, tuseme tena labda 4k, 4k, labda tena 11m, 12w. Hapo utaona kwamba 4 ni namba na k ni herufi. Hiyo ni mitajo na hiyo ni algebra. Sasa mitajo mingine inaweza ikawa ndani yake pia ina matendo ya kihisabati. Mfano 2x ongeza 3, 3m mara m, 2y toa 2y, 4b gawanya kwa b. Haya yote au hii yote ni mitajo, ila mitajo hii ndani yake ina matendo ya kihisabati na yenyewe pia ni mitajo. Kwa mitajo sasa, katika video hii tutajifunza haswa kuhusiana na kujumlisha mitajo. Unawezaje kujumlisha mitajo? Mitajo inaweza kujumlishwa, kutoa, unaweza kutoa mitajo na kuizidisha na kuigawanya, lakini katika video hii tutajifunza kuhusiana na kujumlisha mitajo. Kumbuka tulisema kwamba mitajo ndiyo huunda sentensi za algebra. Yaani sentensi za algebra kimsingi zimeundwa na mitajo. Sawa? Hebu kwa mfano nikiandika 4k, 4 tulisema 4 hii ni 4 ni namba, si ndio? Hii namba ni kizigeu, lakini k ni herufi, maana yake huitwa kigeu. Sawa. Mfano wa pili, labda ukiwe na mtajo huu hapa. Mtajo tulisema pia unaweza kuwa na vigeu zaidi viwili au zaidi. Mfano hapa katika mtajo 2pq, 2 ni kizigeu na 2 ni kizigeu. Kizigeu cha nini? Kizigeu cha P na Q. Yaani namba hiyo ni kizigeu, yaani haibadiliki, cha P na Q. Lakini P na Q tunasema hivi ni vigeu. Vigeu vya nini? Vya 2. Kwa hiyo maana yake thamani ya 2 inategemeana na hivi vigeu P na Q. Yaani thamani ya mtajo huu itategemeana na hivyo vigeu. Sasa ukisema mitajo, mitajo tunaweza tukaiainisha katika makundi mawili. Kuna mitajo ya kufanana au mitajo inayofanana, na namba 2 kuna mitajo isiyofanana. Nini maana yake? Nini maana yake yani mitajo inayofanana na mitajo isiyofanana? Tuanze na namba 1, mitajo inayofanana. Mitajo inayofanana. Kwa mfano mitajo inayofanana, labda umepewa mitajo hii labda 4K, 8K, 5K na kadhalika. Yaani hapo utaugundua kitu kimoja, nitakwambia baadaye. Mfano wa pili, labda una mitajo ifuatayo 2M, 3M, 6M na kadhalika. Unagundua nini hapo? Tuendelee. Hapa nimesema 2M, 3M, 4M. Hii ni mitajo inayofanana. Katika mitajo inayofanana Utagundua kwamba vigeu huwa vinafanana. Mitajo inayofanana vigeu havibadiliki, yani vigeu vinafanana. Mfano hapa labda 3y, 9y, 7y na kadhalika, au 2w, 3w, 3w tena 4w, kama unakumbuka katika familia zile nne kwamba zote zina watoto hao. Sasa hii yote ni mitajo inayofanana. Hii yote ni mitajo inayofanana. Kwa nini inafanana? Kwa sababu vigeu vyake vyote hufanana, yaani KK hapa, M M M hapa, hii mitajo W W W, japo vigeu vyake ni tofauti, lakini vigeu vinafanana, kwa maana yake herufi zinafanana. Namba mbili, ni muhimu sana ukajua kwamba na kusisitiza kwamba mitajo inayofanana vigeu lazima vinafanana, vigeu vyake vinafanana. Mfano 3m, 4m, 3m tena, utaona hapo kuna mm. Hii ni mitajo inayofanana, yaani 3m ni mtajo, 4m ni mtajo, 3m tena ni mtajo. Kwa hiyo yote imeundwa kwa mm. Utaona kwamba herufi zinafanana, kwa hiyo maana yake vigeu vinafanana. Umeelewa? Sasa zingatia sana, zingatia sana kwamba mitajo inayofanana huweza kujumlishwa kupata mtajo mmoja. Yaani mitajo ile ambayo inayofanana tunaweza kuijumlisha ili kupata mtajo mmoja kwa sababu inafanana. Kwa kama inafanana tunaweza kuijumlisha na kupata mtajo mmoja. Kivipi? Kivipi hili swala inakuwaje kwaje? Kumbuka hiyo kwamba mitajo inayofanana huweza kujumlishwa kupata mtajo mmoja. Kivipi? Angalia mfano huu, tuufanye labda mfano wa kwanza. Katika mfano huu labda unaambiwa jumlisha mitajo hii. Umepewa mtajo 3 4 samani 2m 2m tena 3m 6m. Huo labda mitajo ya kwanza. Mitajo ya pili, kundi la mitajo umepewa 6y, 5y, y na kadhalika. Unafanyaje? Njia ni rahisi. Manake hii yote tunaweza tukaijumlisha 2m ongeza 3m ongeza 2m ongeza 6m tunapata 11m. Halikadhalika 6y na kadhalika tutapata hiyo mitajo. Tuje kwenye mitajo isiyofanana. Mitajo isiyofanana hapa vigeu ni ile mitajo ambayo vigeu huwa ni mitajo ambayo vigeu vyake huwa tofauti. Kwa mitajo isiyofanana migeu mara nyingi huwa na vigeu tofauti. Mfano labda 3K, 4M, 6Y. Hii mitajo ni mitajo isiyofanana kwa sababu hapo utaona herufi ni tofauti, K, M na Y. Yaani herufi K, M na Y. Sasa hii ni mitajo, herufi ni tofauti, maana yake vigeu tofauti. Zingatia sana, zingatia sana wakati wa kujumlisha, zingatia haya kwamba mitajo isiyofanana haijumlishwi, ni mwiko. Mitajo isiyofanana haijumlishwi, haiwezekani kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano labda kuku na watoto huwezi kujumlisha. Sasa kumbe hapa nimesema kwamba Vitu vya kuzingatia: mitajo inayofanana hujumlishwa. Hiyo nukta ya kwanza ya kuzingatia. Nukta ya pili, mitajo isiyofanana haijumlishwi. Haijumlishwi kwa sababu ina vigeu tofauti. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia sana. Tuje kwenye mifano. Baada ya kujifunza, unaweza kufanya hii mifano, na wakati mwingine unaweza ukasimamisha video ukafanya mwenyewe, kisha ukaiendeleza kujitathmini. Jibu maswali yafuatayo. Tuchukue, tuseme umepewa, ili tuchukue kama swali la kwanza, umepewa mitajo ifuatayo: 4k ongeza 8k, mtajo wa kwanza, swali la kwanza A. B, 6n ongeza n ongeza 2n. Tuchukulie hii ni swali unaweza kufanya. Hebu tufanye. Njia inakuwaje kwaje, tunafanyaje fanyaje? Njia ni kama ifuatavyo. A, tumepewa mtajo 4k ongeza 8k sawa na ngapi? Hapa kwanza unajumlisha vizigeu, unajumlisha vizigeu kwanza. Hilo ndo jambo la kuzingatia. Yaani hizi namba 4 na 8 unazijumlisha kivipi? Hii hapa ni kurahisishia hapa. Kwa mfano 4 ongeza 8, ila nje kuna k. Ukijumlisha hizi namba 4 na 8 utapata ngapi? 4 ongeza 8 ni 12. Kwa hiyo hapa inakuwa 12k. Ndio jibu. Ndio jibu tayari tumeshazidisha, tumeshaongeza. Mfano wa pili, B, umepewa 6n ongeza n ongeza 2n. Hapa kama kawaida tunatenga kwamba 6 unakuja kuongeza na n, lakini hapa nyuma n kuna moja nilikuambia. Kwa hiyo tunaongeza moja hapo, kizigeu ni moja. Kwa hiyo ni 1n. Unaongeza na 2 kutoka kwenye 2n unaweka mabano, manake n iko nje. Ukijumlisha hizi namba 6 ongeza 1 ongeza 2 ni ngapi? Utakuta kwamba jibu linakuja ni 9. Kwa hiyo ukitoa mabano manake ni 9n. 9n ndio rahisi tu kama hivyo. Tuje kwenye mfano wa pili. Mfano wa pili. Kwenye mfano wa pili tumepewa a labda 2p ongeza 4a ongeza p ongeza 2a sawa na ngapi? B umepewa 4m ongeza 3n ongeza 4m. Hizo zote sasa ongeza 3n tena sasa na ngapi? Sasa unaweza kusimamisha video ukafanya mwenyewe. Jaribu. Unafikiri tunafanyaje hapa? Njia tunafanya kama ifuatavyo. Tuanze na swali A. Kwa maana yake tumepewa 2p ongeza 4a ongeza p ongeza 2a sawa na ngapi? Hapa kanuni ni ile ile. Cha kufanya inabidi kuna mitajo tofauti hapa. Kuna 2p na 4a. Sasa hapa tenga mitajo inayofanana. Yaani 2p kwa mfano na p hii inafanana. Kwa unachukua 2p unaongeza na p kwanza. 4a na 2a ni mitajo inayofanana. Kwa 4a ongeza na 2a. Sasa hapa kwa maana yake hii itakuwa sawa na ngapi? Tunaendeleza hapa. Maana yake 2p na p unaitenga, 4a ongeza 4a umeitenga, lakini unaendelea kujumlisha. Kwa hiyo hapa hii mitajo inafanana. Kumbuka 2p nyuma ya p kuna moja. Kwa hiyo sasa na kusema 2 ongeza 1 inakuwa 3. Kwa hiyo inakuwa 3p. Tunaongeza tena hapa, tunafungia, tunaongeza tena, tunakuja hapa huku tumetenga kwenye 4a na 2a. Hapa kama kawaida utaongeza vizigeu, kwa maanake 4 ongeza 2 ni ngapi? Ni 6. Kwa hiyo inakuwa 6a mabano. Sasa hapo ukitoa mabano Manake mabano yalikuwa yanatusaidia kutenga. Kwa hiyo unaweza ukayaondoa. Kwa hapa kumbe jibu itakuwa ni P 3P ongeza 6P. Samahani, ongeza 6A sio 6P. Ongeza 6A. Hili ni jibu. Mfano wa pili ambao ni B. 4m ongeza 3n ongeza 4m ongeza 3n sawa sawa na ngapi? Hii ni mitajo isiyofanana kwa sababu mitajo hapa tunajumlisha mitajo tofauti tofauti. Kuna mitajo 4m na 4m. Sasa hapa tunatenga 4m unaongeza na 4m. Hii ni mitajo inayofanana. 3n unaongeza na 3n. Hii tunaweza kuiongeza kwa sababu ni mitajo inayofanana. Umeona nilivyotenga, nimekutofautishia kwa rangi. Sasa hapo wewe unaweza kutenganisha kwa mabano. Ukafungia 4m ongeza 4m. Sasa hapa 4m ongeza 4m utaongeza vizigeu itakuwa ni 8m. Kwenye 3n ongeza 3n utaongeza 3 ongeza 3 itakuwa ni 6n. Hili ndilo jibu. Hapa unakuwa umerahisisha mitajo. Hebu fanya zoezi lifuatalo, kwa sababu kama umeelewa unaweza kufanya maswali hayo ukafanya kisha utayatuma. Nitakupa namba ya kunitumia hayo maswali, ila kwenye kutuma kidogo kuna kagharama kidogo utachangia. Jibu maswali yafuatayo. Jibu maswali yafuatayo. Umepewa swali la kwanza 3p ongeza 4p ongeza 5p sawa sawa na ngapi? Swali la pili 4 samani m ongeza n ongeza m ongeza n ongeza m sawa sawa na ngapi? Swali la tatu 3 n ongeza k ongeza 3 ongeza 2k ongeza 3n sawa sawa na ngapi? Hii ni mitajo isiyofanana, utaona mwenyewe, nadhani unaangalia. Kwa hiyo kuwa makini. Swali la 4, 2m ongeza 7m ongeza m sawa sawa na ngapi? Utafanya, jitahidi kufanya, ni mepesi ya maswali, ukishafanya nitumie. Swali la tano, P ongeza W ongeza P ongeza W ongeza P ongeza W ongeza W ni ngapi? Swali la sita, 6m ongeza 2n ongeza m ongeza n sawa na ngapi? Swali la saba na la mwisho linasemaje? X ongeza 3y ongeza 4x ongeza y ongeza 2y sawa na ngapi? Fanya haya maswali kisha tuma kwa njia ya WhatsApp. Kisha tuma kwa njia ya WhatsApp namba ifuatayo 0759 170 823. Naitwa Mwalimu Wailes Maliki, ila kuna gharama kidogo utachangia kama shilingi 2000 ukitaka mrejesho kiasi kidogo tu cha fedha. Asante, karibu kipindi kijacho, tutaendelea kujifunza kuhusiana na kutoa mitajo.